Kwenye mdahalo wao wa mwisho mwaka huu, wagombea wa urais kwa chama cha Democratic hapa Marekani walikuwa na migawanyiko michache kuhusu sera na badala yake wakatumia muda mwingi kueleza ni kwa nini wanastahili kuteuliwa wakilinganishwa na rais wa sasa Donald Trump. Sunday Shomari anatuarifu zaidi.
Wakati swala la kuondolewa madarakani kwa Rais Donald Trump likielekezwa kwenye baraza la Senate, wanaonuia kugombea urais kwa tiketi ya Democrat ili kumwondoa Trump madarakani wanajitahidi kuwashawishi
Is any wonder that if you look at the international polling that's been done,
Lot of respect for Barack Obama.
hata wale wanaomuunga mkono rais huyo wa sasa.
I think I disagree with Senator Warren, you would be the oldest president ever inaugurated.
Kwenye mdahalo wa Alhamisi usiku mjini Los Angeles, California, Amy
Like,
Matters. I think a track record of getting things done matters.
Klobuchar kutoka jimbo la Minnesota alisema swala la kumwondoa madarakani Trump ni gumu zaidi kuliko lilivyomkabili Rais
And I also think showing our party.
let me remind everyone that
Richard Nixon.
If President Trump thinks that he should not be impeached, he should be not scared to put forward his own witnesses.
Iwapo Trump anafikiri kuwa hafai kuondolewa madarakani, basi hatakiwi kuogopa kuleta mashahidi wake mwenyewe kumtetea.
Wagombea urais Bernie Sanders na Elizabeth Warren ambao pia ni maseneta pamoja na Klobuchar huenda wakashiriki katika kushikilizwa kwa hoja ya kuondolewa kwa Trump mbele ya Senate
We are living in a nation increasingly becoming an oligarchy.
I believe that President Obama.
mapema mwaka ujao.
I disagree with Trump on virtually all of his policies. But what conservatives, I think, understand is that we cannot have a president with that temperament who is dishonoring the presidency of the United
Kimsingi natofautiana na Trump kuhusu msimamo wake wa kisera, lakini nafikiri kwamba Wakonservative wanaamini kuwa hatuwezi kuwa na rais wa aina hiyo asiyeheshimu kiti cha rais wa Marekani.
This is a constitutional moment. Last night, the president was impeached, and everyone now in the Senate has taken a constitutional oath to uphold our Constitution, and that doesn't mean loyalty to an individual.
Huu ni muda wa kutafakari kuhusu katiba. Rais alipigiwa kura ya kuondolewa madarakani na sasa kila mmoja aliyeko ndani ya Seneti na aliyeapa kulinda katiba anajua kuwa sio swala la kulinda mtu binafsi.
It doesn't mean loyalty to a political party. It means loyalty to our country, and that vote will play out over the next several weeks.
Haimaanishi kuunga mkono chama fulani, inamaanisha kuwa mzalendo kwa taifa letu.
But the way I see
Aliyekuwa makamu rais wakati wa utawala wa Obama, Joe Biden, alisema kuwa ni wakati wa kurejesha hadhi ya urais wa Marekani.
is any wonder that if you look at the international polling that's been done, that the Chinese leader is rated above American president, or that Vladimir Putin congratulated him, saying stay fast, and in fact, it was a mistake to impeach him.
Sijui kama inakushangaza kuona kuwa kulingana na kura ya maoni, rais wa China anaheshimika zaidi ya rais wa Marekani na kwamba rais wa Russia Vladimir Putin alimpa hongera akisema kuwa ni makosa kumwondoa madarakani.
We need to restore the integrity of the presidency, of the office of the presidency.
Tunahitaji kurejesha hadhi ya rais wa Marekani kama ilivyokuwa.
Joe Biden amekuwa mgombea thabiti tangu alipotangaza nia yake ya kuwania urais. Usiku wa jana Alhamisi ulionekana kumwendea vizuri Biden, hata ingawa Wademokrat walionekana kutokubaliana naye aliposema kuwa yuko tayari kushirikiana na Warepublican iwapo atachaguliwa.
Is any wonder that if you look at the international polling that's been done, that the Chinese leader is rated above American president, or that Vladimir Putin congratulated him, saying steadfast, and in fact, it was a mistake to impeach him.
Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.